BMG pamoja daima.
Kamati ya usalama wilaya Nyamagana kwa niaba yao leo tarehe 18 mwezi wa 11 2019 tunasitisha shughuli zote zinazoendelea katika kanisa hili hapa. Lakini sambamba na haya yote niliyoongea, kwa maslahi ya taifa hili na kwa maslahi ya serikali yetu, shughuli hizo zinasitishwa hapa kanisani, lakini na mpaka nyumbani tusione shughuli hizo zikiendelea.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa hatua ambayo imefika sasa, kwa sababu Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Na kiongozi kipofu akimwongoza mwenzake watadumbukia wote shimoni. Kwa hiyo wale waliokuwa wakimfuata inawezekana walikuwa hawajui kwamba ni njia sahihi au sio sahihi. Kwa sasa wametambua kwamba Zumaridi alikuwa sio Mungu, alikuwa sio mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu tu ameamua kujiingiza kwenye utumishi, lakini hajaitwa na Mungu. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba wale waumini sasa wasiwe na ghadhabu wala wasiwe na hasira, ila watafute makanisa yaliyo sahihi sasa waende, kwa sababu yapo, na Mungu awabariki.
Rai nyingine ambayo tungependa kuitoa kwa serikali, kwa sababu sasa ya vikundi vya dini mbalimbali kuwa na usajili chini ya dhehebu jingine, basi tuiombe serikali pia iwe makini na kufuatilia usajili wa kila kanisa kwa umakini zaidi, na hasa yale makanisa ambayo nakuwa ni kanisa dogo linasajiliwa, linatumia usajili wa kanisa jingine. Ni vizuri serikali ikafanya ufuatiliaji, kwa sababu sisi ni viongozi tu wa umoja wa makanisa, ambapo tunaunda tu umoja wetu kwa ajili ya kutusaidia. Hatuna mamlaka ya kuingia kuanza kuchunguza kila kanisa. Sasa hii inavyotokea inakuwa inatuchafua makanisa yote, kumbe ni kundi tu ama kundi ama dhehebu fulani ama kanisa fulani, sasa linachukua sura ya Ukristo wote, lakini si hivyo. Kwa tunatoa rai sana kwa serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kuhakikisha ya kwamba inafuatilia sana usajili wa madhehebu mbalimbali ili kuweza kuona kanuni na taratibu za kila dhehebu ziko namna gani, ili kuepusha jambo kama ambalo limekuwa limetokea hapa katika jiji letu la Mwanza. Watu wameacha kazi, ndoa zimevunjika kwa sababu aidha ya mafundisho potofu ambayo yamekuwa yakifanyika kwa kanisa kama hilo. Na sisi kwa sababu ni viongozi wa dini, tunafanya kazi na serikali. Serikali inashughulika na wananchi, na wale wale wananchi wanapoingia kanisani wanakuwa ni waumini. Sasa ni lazima tuonyeshe ushirikiano na serikali, na ndio maana sisi tuliona ni vizuri tuishirikishe serikali, tuieleze kwamba kuna viashiria tunavyoviona, na kwa sababu kwa nchi za Afrika Mashariki, Uganda iliwahi kutokea hivyo, na serikali ilielezwa juu ya yule Nabii Kibwatara, na matokeo yake watu wengi walikufa kwa sababu aidha hatua za haraka hazikuchukuliwa. Kwa na sisi tukaona ni vizuri tushirikiane na serikali yetu, na kwa kweli imekuwa sikivu, imefanya uchunguzi vizuri, imesali pale, imejiridhisha na kila ambacho tulikuwa tumetoa maelekezo ama malalamiko yetu, wameweza kuthibitisha hadi kuchukua uamuzi huo wa kufunga.
Ni kwamba huyu mtu amefika mahali ambapo amedai kwamba Yesu Kristo amepitwa na wakati na hamna Ukristo pasipo Kristo. Sasa ukifikia hatua ya namna hiyo, unaweza kuona ni hatua ya ukengeufu wa hali ya juu sana, ambao kwa kweli isingehitaji subira ya muda mrefu. Maana kama mtu amefika mahali anasema Kristo amepitwa na wakati, kwa hiyo ni lazima ujue kwamba atakuwa anaumiza hisia za Wakristo wote, maana anamfananisha Kristo na daso, kama tambara tu bovu, daso ambalo linakuwa useless, haliwezi kutumika tena, limepitwa na wakati. Lakini mbaya kuliko zote, Wakristo wote duniani tunatumia Biblia. Sasa yeye anasema kwamba Biblia na yenyewe imepitwa na wakati, hakuna haja ya kuendelea kutumia tena maandiko matakatifu, yani Biblia.
Inahitaji kutumia ufunuo tu unaotoka kwake moja kwa moja. Sasa ukiangalia haya mambo makubwa mawili kwa kweli yameharibu kabisa. Kwanza yameharibu ile hali ya Ukristo. Sasa na wenzetu huku nje wakimwangalia wanafikiri ni Mkristo kwa sababu anatumia nembo ya Ukristo. Kwa hiyo ina maana Ukristo unatukanwa. Na ukiangalia maandiko matakatifu yanavyosema ni lazima tuilinde imani. Na mojawapo ya kuilinda imani ni kuchukua hatua za makusudi kabisa. Mojawapo ndio hiyo kama alivyosema Baba Askofu Isaya, ni kukaa pamoja na mababa askofu na kuandika waraka na kuiarifu serikali kwamba huyu mtu kwa kweli si Mkristo na sio mwenzetu. Na tusingekuwa na subira ya muda mrefu. Nafikiri unaona ukengeufu wake ni mkubwa sana. Yaani kwa jamii yako mambo mengi sana ya kibinadamu, lakini kwa mambo ya kiroho tutaona wazi kwamba sisi kama Wakristo ameumiza hisia zetu kwa kiwango kikubwa sana.
Tatizo kubwa ambalo lipo kwa huyu Diana Bundala ambaye anajiita Mfalme Zumaridi, yeye huwezi kusema kwamba utamuita umpate uzungumze naye kama mnavyofikiria, kulingana na mazingira aliyokuwa amejiwekea yeye mwenyewe. Unajua, mtu akifika mahala alikuwa anajiita Mungu. Sasa mtu akishajiita Mungu ni kiwango cha juu mno. Ndio maana alikuwa amefika mahala, kwa mfano alikuwa na maneno mengi ya kejeli, anasema Mwanza hii wala haina wachungaji, hata maaskofu waliopo wote yeye ndiyo mkubwa. Yesu alishapitwa na wakati, hata Biblia ilishapitwa na wakati. Sasa kwa ukengeufu wa kiwango hicho, ndugu waandishi wa habari, ilikuwa sio rahisi na hakuwa tayari kwamba ungeweza kumuita kujaribu kumpa miongozo inayofaa.
Kwa niaba ya baraza letu la makanisa ya Kipentekoste, ningependa kupongeza sana hatua ya serikali kufunga kanisa la Mfalme Zumaridi anayejiita Mungu, kwamba hatua hiyo ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu mwenendo wao na mambo wanayoyafanya yanakinzana na Biblia, yanakinzana na Upentekoste, lakini yanapinzana na Ukristo kwa ujumla. Tulipobaini imani hiyo, bila kusita tuliitisha kikao cha mababa askofu, baraza la maaskofu Mwanza. Kwa pamoja tulibaini kwamba imani iliyoko katika kanisa ile si ya Kikristo. Na baada ya kubaini, tulitoa tamko kwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, na nakala tulimpa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba asiunganishwe, asijumlishwe na sisi Wakristo, kwamba anachofanya ni cha Kikristo. Na hivyo tulitoa rai na tahadhari kubwa kwamba serikali ichukue tahadhari, kwa sababu imani hiyo inaweza ikasababisha majanga makubwa. Na mpaka sasa kuna shida ambazo zimeshatokea za kindoa kupitia imani hiyo. Kuna ndoa zimeshafarakana kupitia imani hiyo. Kuna wanafunzi ambao wameshaacha shule na wanazingatia utii, na kuna watu ambao wameahidiwa kwamba wao watakuwa ndio walinzi na askari wa kanisa hilo na kuingizwa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Mimi pia kama kiongozi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza wenye dhamana ya kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani na kuvitatua, nasema ya kwamba jambo hili lisingetatuliwa kungetokea madhara makubwa, kwa mfano wa Kibwetere kule Uganda.
Sisi Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza ni umoja unaoundwa na mabaraza matatu, TEC, CCT na CPCT. Kwa pamoja tunaungana kwanza kabisa kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake za maendeleo ya taifa letu. Kwa kweli tunaona wazi kazi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wake Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tunaona utendaji wa viongozi wa ngazi mbalimbali wanavyofanya kazi kwa weledi, wakizingatia sheria, kanuni na miongozo kwa usikivu mkubwa. Tunachukua nafasi hii sasa kuipongeza serikali kutokana na tamko la kupiga marufuku ibada ambazo zimekuwa zikiendeshwa na Diana Bundala ambaye anajiita Mfalme Zumaridi, ambaye amekuwa na kanisa lake katika mtaa wa Iseni, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Tamko hilo lilitolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Phyllis Nyimbi akiwa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Nyamagana siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Nasi kwa pamoja tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuiombea serikali yetu tunapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wetu, Mungu alibariki kanisa lake. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.